Kwenye Mungu, pokea kwenye moyo wako, pokea kwenye moyo wako, pokea uwepo wa kimungu, pokea uwepo wa kimungu, pokea uwepo wa Mungu. Mungu anatembea kwenye mioyo yako, Mungu anatembea kwako, Mungu anatembea kwako. Uwe tayari kupokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Bwana na matendo na wewe, Bwana na matendo na wewe, Bwana na matendo na wewe, Bwana na makusudi na wewe, Bwana na makusudi na wewe. Sikia kwenye moyo wako, sikia kwenye moyo wako. Bwana anapotembea kwenye moyo wako, umwachie nafasi, umwachie nafasi, umwachie nafasi, umwambie Bwana, niko mahali hapa, niko mahali hapa, niko mahali hapa, nimesogea kwako, nimesogea kwako, nimesogea kwako. Bwana nisikie, ili nisikie, nimegeuka Bwana, nimegeuka Bwana, ili nisikie. Iko nguvu ya Mungu inatembea mahali hapo. Karabashantarabakulia basaya kabokulia basanta yetebekulia bashantarabakulia basaya. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu, ikupeleke mahali pengine, ikupeleke mahali pengine. Kuna mtu anafunguka, kuna mtu anafunguka kwenye matatizo yake, kuna mtu anafunguka. Hai, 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 hai! Pokea, pokea, pokea. Ya pa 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 kulia baba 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 baba. Yete lebo kulia la basaka bakulia bashanta. Yete bekulia bashanta la bakulia basia la bakulia basaya. Matola, matola, matola. Funguka, funguka, funguka. Fire. Holy Ghost. Karabashanta la bakulia bashanta la bakulia basaya. Mungu ni mwenye uweza. Tunakaribisha uwepo wako. Tunakaribisha nguvu zako. Tunakaribisha uwepo wako. Tunakaribisha rehema yako Baba kwenye mioyo yetu. Tuko tayari Bwana kusikia maneno yako. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari kukusikiliza we Bwana, kukusikiliza we Bwana, kukusikiliza we Bwana. Pokea, pokea upenyo, pokea upenyo, pokea upenyo, pokea upenyo. Bwana anaja na wewe, Bwana anaja na wewe, Bwana anaja na wewe, Bwana ana makusudi na wewe. Niko robo bo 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 kulia baba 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 ya baba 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 baba. Moto unatembea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea neno la leo. Anza kusikia kwenye moyo wako, anza kusikia kwenye moyo wako, anza kusikia kwenye masikio yako, anza kusikia kwenye ibada, anza kusikia, anza kuchukua, anza kupokea kwa jina la Yesu. Ibada ya leo iwe moyoni mwako, iwe moyoni mwako, neno la Mungu likawa kwako kwa jina la Yesu. Ya baba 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 riakabakulia bashanta rabakulia basaye. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, kwa jina la Yesu. Mungu akutembelee, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee, Mungu akuinulie mkono wake, Mungu akujaze nguvu zake, Mungu akujaze yaliyo yake. Karabashantarabokulia bashantarabokulia basaya. Lord, Lord. Yetebekulia bashantarabo. Rikarababababa. Yabababo. Yakabo. Yakabo. Yetabakulia bashandarabokulia basaya. Yetelebokulia bashanda. Yetabababababababa. Yapapapapapapapa. Yabababababababa. Yabababababababa. Moto, moto, moto. Nguvu ya Mungu iwe juu yako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Nyanyua mkono wako namna hiyo, nyanyua mkono wako namna hiyo. Bwana akakuhudumie, Bwana akakutembelea, Bwana akaguse maisha yako, Bwana akafungue uhitaji ulio nao, Bwana akaguse moyo wako kupitia ibada ya shukrani. Mungu akajidhihirishe kwako unapomshukuru, unapomwinua, Bwana akatembee kwako. Oh, rikabakulia bashanda yakabakulia bashantarabo letebekulia bashantarabo. Tunaalika uwepo wako, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, nguvu za Bwana zikatembee kwa ajili ya wote, kwa ajili ya wote wanaohitaji mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ukatembee kwa jina la Yesu, ukatutembelee. Nguvu za Bwana zikatutembelee, nguvu za Bwana zikatembee mahali hapa kwa jina.
Kitu. Anaweza leo, anaweza tena, anaweza Bwana, anastahili Bwana, anastahili Bwana, anastahili Jehova, anastahili Jehova Shama. Yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kukusaidia uhitaji ulio nao. Ya baba baba bakuria bashanta rabokuria bashanta rabakuria basaka literebekuria rabasaka bakuria bashanta. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Yetebekuria bashanta yakabakuria bashanta rabokuria basaka yetebekurio yanadebo shandaraba ya baba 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 ya baba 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 likara baba baba baba. Bwana tunaomba uwepo wako, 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 Bwana tunaomba nguvu zako, Bwana tunaomba ukatawale wewe, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, Simba wa kabila la Yuda, tawala mfalme, tawala mfalme, tawala Baba. Bwana, iko nguvu yako iponyayo, iko nguvu yako iponyayo, iko nguvu yako itawalayo, iko nguvu yako itawalayo, ikatutawale. Karabashanta rabokuria bashanta liko rabo shanda rabo rapoko sikarabo ya papa papa yakabo sikarabo shanda ya mama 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 ya papa papa. Yes. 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 Sikiliza uwepo wako. Masela makerubi wana haleluya, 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 Bwana. Maserafi makerubi wana haleluya, haleluya, haleluya. Maserafi makerubi wana haleluya, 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 Bwana. Nyosha mkono wako tumshukuru Mungu, tuingie kwenye mahubiri ya mchana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako na kwa ajili ya nguvu zako. Uwepo wako unadhihirisha nguvu zako, uwepo wako unakudhihirisha wewe ya kwamba umekutubali, umetupa kibali tuabudu, umetupa kibali tukuite na umetuitikia.
Sasa libariki neno lako, bariki mtumishi wako atakayenena maneno haya. Baba, katika ibada hii ya shukrani tunakuomba Mungu wetu uliyejaa neema, uliyejaa faraja, tunakuomba Bwana, kila mmoja kahudumiwe Baba kwa sehemu yake. Aliyokuwa dhaifu ukamponye, aliyekuwa hawezi ukamwezeshe, aliyekuwa hana nguvu kampe nguvu, na yule ambaye alikuwa hana lolote Bwana kampe lolote. Baba, katika jina la Yesu ninaalika uweza na nguvu na mamlaka likasimame mahali hapa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Amen. Nimkaribishe mchungaji wetu ili aweze kutuhudumia hapa, tusikilize maneno ambayo atatupatia Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake. Karibu Mchungaji Petro kwa ajili ya neno la leo. Karibu, piga makofi wakati anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Samani kidogo sauti naona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake na neema yake ambayo Mungu ameionyesha machoni petu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua sio jambo rahisi kuwepo mahali hapa, lakini kwa upendo wa Mungu tu. Ninawapenda sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna kitu ambacho Mungu anafanya na kuna kitu ambacho Mungu anatenda katika maisha yetu. Yaani sijui niseme nini, lakini nimemuona Mungu jinsi anavyojitukuza mahali hapa, jinsi anavyotuhudumia, jinsi anavyomgusa kila mmoja wetu. Nakumbuka mtumishi wa Mungu anavyoniambia kwamba mtumishi umejiandaa, nikamwambia mtumishi, ni kwa uwezo wa Mungu tu, si kwa akili zangu, ila ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara chache sana unapopata kibali machoni pa Mungu ili uweze kusema na watumishi wa Mungu. Hivyo huwa tunamuomba Mungu akutumie jinsi Mungu anavyotaka, sio kama ninavyotaka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiende mbali sana kwamba kuna kitu ambacho Mungu ametenda mahali hapa.
Amen.
Kuanzia asubuhi mpaka kufikia wakati huu, najua tumejifunza vitu vingi sana. Lakini wakati tunaendelea na Sunday School tokea asubuhi, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ananiambia kwamba agano, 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 agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu alipoanza safari na wana wa Israeli kuna vitu ambavyo aliagana navyo kwamba lazima wavitende ili na kusudi waweze kufika au kwenda kuona mji wa Kanaani ambao ilikuwa ni nchi ya ahadi. Nasi leo, siku ya leo, tunajifunza habari hizo kwamba nchi ya ahadi sisi ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu ameagana na sisi kwa ajili ya kwenda kumuona Mungu katika ufalme wa Mungu. Nikawa nasoma neno moja ambalo tutakalosimamia kwa siku ya leo kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anipe sauti, natamani kuongea kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa asome mpaka mstari wa 20. Aliyepaona naomba asome.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 14 mstari wa kwanza na kuendelea inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Bali mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue? Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni Baba, mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri wangu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba Na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo? Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mpaka mstari ngapi? 20. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, basi ninyi mtaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba niombe kwa ajili ya neno, tuombe. Bwana Yesu, ninakubariki, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tazama nashuka mbele zako, mimi nisiye kitu, nisiyefaa wala nisiyestahili machoni pako. Tazama nalileta kundi hili mikononi mwako Mungu. Tazama naliinua neno hili mikononi mwako, maana umesema hapo mwanzo palikuwepo na neno, nami nalikabidhi mikononi mwako. Ninaomba likafanye kazi, likatende kazi sasa na mapenzi yako Mungu. Takasa vinywa vyetu, takasa mawazo yetu, takasa ufahamu wa kila mmoja, kila atakayekwenda kulisikia neno hili kwa siku ya leo. Naomba likafanyike mbegu ndani ya maisha yake, na ninaomba likatende kazi sawa na neno lako, maana yake umesema uliangalia neno ili ulitimize. Nami naamini ya kwamba kupitia neno lako linakwenda kufanyika neema ndani ya kila mmoja katika maisha ya kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninayaleta haya machache mikononi mwako nikiomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhani tumesoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa kwa siku ya leo. Hapa tunamzungumzia habari za Yesu Kristo ambaye alikuwa na wanafunzi wake. Mfano mzuri naweza nikatolea kama askofu hapa. Yeye ndio muongoza usukani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini katika kuongoza usukani kwamba ana wanafunzi wake ambao ni sisi ambao tunamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba huyu anatuonyesha njia kwamba tufanyaje ili na kusudi tuweze kumuona Mungu. Na sisi ndio tunaomfuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua toka asubuhi wakati tunaanza ibada ya maombi, tunaanza ibada ya Sunday school, kuna vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa anasema pamoja na sisi. Lakini nia na madhumuni ya kuviongelea ni agano ambalo Mungu ameagana pamoja nasi. Sielewi kwamba Mungu ameagana na wewe kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikasema kwamba hivi, kila mtu ameokoka kwa wakati wake. Na kila mtu amemjua Mungu kwa wakati wake. Nakumbuka kuna siku moja nimewaambia hivi watumishi wa Mungu kwamba mtumishi wa Mungu mnayemuona hapa, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumshuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nikamwambia amjue Mungu aliye hai, amjue Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na kila sababu za kumtukuza Mungu kwa kuwa mbegu ambayo Mungu aliipanda ndani yake ndio inayotenda kazi mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza nini? Kwamba Yesu alitembea na wanafunzi wake. Lakini pamoja na kutembea na wanafunzi wake alioagana nao, lakini bado kuna wanafunzi wengine walikuwa hawaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Unaweza kukuta leo hii asilimia kubwa ukiangalia hapo unakuta mbona watoto wengi sana kuliko wakubwa. Hivi kweli Mungu yupo mahali hapo? Lakini nakwambia hivi, Biblia inasema waleteni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba yule mtu atakayeishi maisha kama ya watoto wadogo ndiye atakayeona ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Yesu aliona nini katika maisha hayo? Aliona kwamba ndani ya watoto wadogo kuna vitu ambavyo Mungu ameachilia. Sana sana hakuna kitu ambacho Mungu ameachilia kwa watoto wadogo kama msamaha. Mtoto unaweza kumpiga sasa hivi, lakini baada ya dakika 2 au 3 unacheka pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia neno hili tunajifunza kitu gani, watumishi wa Mungu? Tusimame katika imani pasipo kumwangalia mtu aina yeyote, bali tuangalie neno la Mungu linasema nini kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana unapitia katika vitu vingi, Lakini nakwambia hivi, mwamini Mungu aliye hai, Mungu aliyetutoa mbali, kwa sababu tulikuwa tunajifunza watu wanapoongelea habari za maagano asubuhi, kwamba kuna maagano ambayo yanawafuata watu mpaka siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka nilimwambia mke wangu, aliniambia kitu kimoja mtoto alipozaliwa. Aliniambia kwamba je, hatuwezi tukamfunga kitu chochote? Mbona nimeona watu wanafunga? Nikamwambia mimi watoto wangu wote nilishamwambia Mungu, siwezi kuwafunga kitu cha aina yoyote, kwa sababu niliye naye ni mkuu kuliko hivyo mnavyofunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu ambavyo Mungu huwa anatenda katika imani. Unakuta kuna vitu ambavyo Mungu anafanya katika imani. Ukiamini kwamba katika Kristo Yesu, huyu ambaye anazungumziwa kwa siku ya leo, ambaye kwenye maandiko amejipambanua kwamba watu walikuwa hawaamini, wanafunzi wake walikuwa hawaamini, lakini mwisho wa siku kulikuwepo kuna wakina Tomaso ambao walitembea naye muda wote, lakini walitamani kuyaona hata makovu yake ili na kusudi waamini kwamba huyu ndiye Yesu aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunamwamini Yesu Kristo kupitia neno la Mungu ambalo amelinena kwetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unajua kwenye maisha tunayoishi tunapitia vitu vingi sana. Kuna changamoto nyingi tunapitia. Tunaishi katika maisha ya watu waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa. Lakini tumwangalie Mungu aliye hai. Kwa sababu neema aliyokupa ndio mafanikio tosha. Kwenye maisha yako yote, katika utafutaji wote, mwambie Mungu nahitaji kuiona neema yako, kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana neema ya Mungu atakayokupa atakupa uzima. Kwa sababu leo unaweza ukawa una kila kitu lakini huna uzima. Je, kuna kitu gani kitakachofanyika? Hakuna kitu chochote. Na ndio maana unakuta kuna watu wanahangaika usiku na mchana, wana kila kitu lakini wamekosa amani, wana kila kitu lakini wamekosa uzima, wana kila kitu lakini hawajui watakipata wapi. Lakini tumepewa neema mimi na wewe, na ndio maana tumekusanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuja nyumbani mwa Mungu kufanya nini? Umekuja nyumbani mwa Mungu kwa ajili ya kumwabudu Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnayemwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba kuna makao ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna yote atakayemwamini Mungu pasipo kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo njia ya uzima. Yesu Kristo ndiye aliyetuletea agano. Yesu Kristo ndiye aliyefanya agano na sisi. Na ndio maana tunasema hivi kwamba zamani zile ambazo tulikuwa hatumjui Mungu, tulifanya maagano ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikwenda katika njia zisizompendeza Mungu, lakini kwa sababu neema ya Mungu inayotosha, Yesu akatuhurumia, akatuita, tukaweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kwamba mimi katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikiabudu, nimeabudu, lakini unakuta nina muda mwingi sijaenda kanisani, lakini sijawahi ingia kanisa la aina yoyote. Unajiuliza ni kwa nini? Kuna kitu ambacho kwamba huwa naona kwamba hakipo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wokovu tuliofunuliwa au neema tuliopewa ni tofauti na jinsi unavyofikiria. Neema tulionayo ni kubwa. Neema tulionayo ni neema yenye uwezo, neema ambayo inaweza kufanya kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwamini Yesu Kristo awe Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako. Hakuna lisilowezekana mikononi mwake. Na ndio maana amesema yeye ndiye njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yawezekana tukawa tuna mahitaji mengi sana kwenye maisha yetu, lakini kitu cha kwanza ni kumkabidhi Mungu. Kitu cha kwanza ni kumkabidhi Yesu kwamba umesema wewe ndiye njia. Unajua Yesu alipokuja duniani alituletea vitu vingi sana. Akatuambia kwamba aombaye, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna milango ambayo amefungua kwenye maisha yetu, lakini sisi tunajiweka nyuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo simama katika kusudi la Mungu ambalo Mungu amekuandalia kwenye maisha yako. Ndugu yangu, usikate tamaa. Haijalishi utaanguka utasimama. Amini unachokiamini kwamba Mungu yupo. Ambaye tulikuwa tuna Jumapili iliyopita tulikuwa tunasema kwamba ambaye atawafufua wafu na wazima, ambaye atasimama kwenye kiti cha enzi akihukumu makabila 12. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutembee katika haki ili na kusudi la Mungu liweze kukamilika. Mtumishi wa Mungu anaposimama mahali hapa, askofu anaposimama mahali hapa, unajua nyinyi watumishi wa Mungu mmeishi na mtumishi kwa muda mchache sana, lakini mimi nimeishi naye kwa miaka mingi sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamfahamu lakini sio kiroho, lakini Mungu ataendelea kunifunulia zaidi. Mtumishi wa Mungu akisimama madhabahuni ni mkali, unaweza kusema anatapanya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kusema nafukuza washirika. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mnamuelewa au sio mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hayo yote ni makusudi ya Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso kama sikosei, Mungu alitoa karama za aina tofauti. Amesema Mungu aliwaita wengine kama wachungaji, Mungu aliwaita wengine kama manabii, Mungu aliwaita wengine kama wainjilisti. Yaani huduma zile zilikuwepo kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama kukukemea, anaposimama kufanya kitu chochote, usighadhabike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtukuze Mungu, mwambie asante Mungu kwa kuwa umeniona. Nami nataka kwenda katika njia iliyo sahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Biblia zinasema nyumbani mwa Mungu hakutaingia kilicho kinyonge. Zinasema hivyo.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaposimama anainua mamlaka ya uinjilisti, labda hakuna kitu ambacho Mungu anakuwa amekiona ndani ya kanisa. Hahitaji madhaifu. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Unajua kupitia sifa kuna kitu ambacho Mungu amefanya kikubwa. Yaani Mungu amepenya kwa jinsi ya tofauti sana. Nikawa namuuliza Mungu ni kwa jinsi gani, akasema ni wakati wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akakutumia kwa jinsi ya tofauti. Mungu anaweza akakutumia wewe hata sio kwa kupitia neno la Mungu, lakini akakutumia hata kwa njia ya sifa. Basi shika sana ulicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anaweza akasema mbona mimi sineni kwa lugha? Kuna mtu mwingine anaweza akasema mbona mimi sisifu? Lakini kuna Mungu, kuna karama ambayo Mungu ameachilia ndani yako ndani ya maombi. Na ndio maana asilimia kubwa tukisoma kwenye andiko hili hata wanafunzi wa Yesu hawakuweza kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuweza kumuelewa. Kanisa la Mungu linalomwabudu Mungu katika roho na ukweli ni kanisa linalokaa rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tofauti na makanisa mengine ambayo tunaenda ili mradi tumeenda kwa ajili ya kupokea mapokeo. Lakini sisi tunahitaji, na ndio maana mtumishi wa Mungu analazimisha kila mtu aombe yeye mwenyewe. Sisi hatuombe, yani sisi hatutaki kwamba tupewe maombi ya kusoma ya kufanya nini, hapana. Uombe mwenyewe kwamba ni kitu gani unahitaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kuomba kwako lazima umaanishe kwamba unamuomba nani. Kwamba je, namuomba Yesu Kristo aliyekufa akafufuka? Ninamuomba Yesu Kristo aliyesema niaminini mimi kwamba yeye ndiyo njia? Ninamuomba Yesu aliyesema kwamba ombeni kitu chochote kwa jina langu nami nitafanya. Lazima usimame katika imani ambayo Mungu amekupa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tusijidharau kwenye swala la kumtumikia Mungu. Hivi hivi tulivyo, Mungu ataenda kuongeza siku hadi siku. Kwa sababu nimemuona mtumishi wa Mungu anaposema kwamba nina imani kwamba Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia, kwamba tutakuja kumiliki kanisa kubwa.
Amen.
Mungu uliangalia neno ili alitimize watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia imani, ikiwa wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa hawana imani, Yesu alipoona makutano makubwa yamekusanyika, aliwauliza wanafunzi wake mna nini? Akawaambia hatuna kitu. Wengine wakasema tuna mkate, sisi tuna samaki. Lakini wakasema kwamba havitoshi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa uwezo aliokuwa nao na kwa nguvu na mamlaka aliyopewa kwa Mungu, akamwambia hivi vitu vinatosha. Lakini alipofanya miujiza, ishara na miujiza, ndipo unapokuta kwamba ni jinsi gani alikuwa anajidhihirisha katika ulimwengu. Ndivyo ilivyo hata siku ya leo Mungu anavyojidhihirisha kupitia watumishi wa Mungu, kwamba kuna vitu vinaonekana vimeshindikana kwenye maisha yako, lakini unapokuja mbele za Mungu kwa watumishi wa Mungu, Mungu anafungua vinawezekana, kwa sababu yeye aliyopo ndani yao ni mkuu kuliko hivyo vitu vilivyokuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo simama katika imani, katika kumtukuza Mungu. Simama katika imani kuyaheshimu maandiko ya Mungu. Simama katika imani kuwaheshimu watumishi wa Mungu wanaosimama madhabahuni. Simama katika imani kuwaheshimu au kuheshimu maagizo ambao watumishi wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linasema ukiwa mwaminifu katika mambo madogo, utakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Na ndio maana unakuta kila siku watumishi wa Mungu wanahubiri swala la utoaji, swala la nini. Tunatakiwa tujitahidi sana watumishi wa Mungu. Tunahitaji Mungu atufungulie milango ya mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yako unapokuwa unajengewa imani, Ni kwamba kila mmoja asimamie kile anachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba ulikuwa una uwezo wa kufunga siku mbili, labda siku moja au masaa 12. Lakini utakaposimama kwa imani ukamwambia kwa jina la Yesu nitafunga masaa 12 na unawezekana. Kwa jina la Yesu nitafunga masaa 24, unawezekana, kwa sababu umesimama katika imani. Imani ndio msingi wa kila kitu. Imani ndio kila kitu kinawezekana. Na ndio maana Yesu akasema kwamba mkiwa mna imani mnaweza kuambia mlima huu hama na ukahama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka kuna siku moja nilisimama madhabahuni hapa nikashuhudia. Nilimwambia mke wangu kwamba kitu kimoja, kwamba nina ndugu yangu anaumwa, yupo mbali sana. Jinsi alivyonishirikisha, ila natamani niombe usiku hii na leo Mungu afanye kitu. Lakini nikasema Mungu, kwa jina lako, maneno yatakayotoka kinywani mwangu sio ya kwangu bali ni maneno yako. Ujue kwamba mtu mpaka anakushirikisha na maana amekwama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yeye alikuwa anafanyaje? Anasumbuliwa na maradhi. Nikamwambia nitaomba, nikapiga simu nikamuombea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini unakuta kwa imani ambayo nilikuwa nimejijengea kwa wakati ule, siku ya pili napewa taarifa kwamba kile kitu ambacho nilikuwa nakiona hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani nilisimama katika imani, nikamwamini Mungu niliyekuwa naye, ambaye najua kwamba Mungu amenipitisha katika mambo mengi sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba tukisema hatuna dhambi sisi ni waongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna aliyekamilika mahali hapa, lakini tunahitaji neema ya Mungu ya ukamilisho. Tunahitaji neema ya Mungu, Mungu akamilishe kanisa lake, ili na kusudi watu waweze kupona, watu wamjue Mungu wa kweli, watu wamjue Mungu anayemlilia masaa 24. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia inasema tafuteni ufalme wa Mungu na mengine hayo mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani tumeona watu wanahubiri, jamani, njooni huku kuna kila kitu.
Amen.
Tumesahau kwamba kitu cha kwanza ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeambiwa kwamba Mungu anagawa nyumba, Mungu anagawa magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hatujaenda huko? Ni kwa sababu tunayemwamini ni mkuu, kwamba sisi tunatafuta ufalme wa Mungu. Sisi tunatafuta neema ya Kristo. Sisi tunaitafuta damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu iliyonena mema, damu ya Yesu iliyotufanya sisi upatanisho na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu, na ndio maana unakuta kwenye masuala ya Mungu watu tunakuwa hatui waaminifu kwa sababu hatuna imani. Leo hii mtu akienda kwa mganga wa kienyeji akipewa masharti anazingatia, wala hakosei hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu aliyempa masharti amewekewa vitisho kwamba usipofanya utakufa.
Amen.
Na kwa sababu anapenda kuishi lazima atatekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi tumepewa neema ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani, aliyefanya upatanisho kwa kufa kwake au kwa kupigwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba agano aliloagana pamoja na sisi ni la kumtumikia yeye katika roho na kweli. Agano aliloagana pamoja na sisi ni kusimama katika imani. Tusiwe kama akina Tomaso ambao walikaa na Yesu masaa 24, walilala wote, walitembea pamoja, waliona ishara na miujiza zikitendeka, lakini bado hawakumwamini Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi tunamwamini Yesu Kristo kupitia neno la Mungu. Na ndio maana akasema kwamba atatuletea Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi wetu. Kwa kupitia neno la Mungu sisi hatuwezi kupambanua kitu chochote, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema neno la Mungu ni mafumbo. Na ndio maana neno la Mungu linaweza likarudiwa kila siku lile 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 lile, lakini ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja kwa jinsi ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na ndio maana tupo mahali hapa kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akina mama mpo? Akina mama mpo? Biblia inasema tuwapate wapi akina mama wanaoweza kuomboleza? Unakumbuka Yesu alivyokufa, Yesu anavyosulubiwa, akina Maria Magdalena walimlilia sana. Lakini aliwaambia jililieni nyinyi pamoja na nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alijua kwamba yeye anakoenda kashakamilisha, bali sisi anaotuacha bado tu shetani ataendelea kutusumbua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kipindi cha Yesu Kristo shetani aliweza kumwingia Yuda na akamsaliti, Je, sisi ambao hatumuoni Yesu Kristo kwa macho itakuwaje? Je, kwetu sisi si zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatoka ndani ya kanisa hapo ukafika hapo tukamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, tuishi maisha ya imani. Na ndio maana tukisoma kwenye maandiko unakuta kwamba Agano la Kale kuna watu ambao walikuwa wanaitwa baba wa imani, kwamba waliishi katika maagano ambayo Mungu aliagana pamoja na yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko mbele za Mungu kwa ajili ya kuliinua kanisa la Mungu. Tuko mbele za Mungu kwa ajili ya kuinua nafsi zetu, ili na kusudi Mungu aachilie uponyaji. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie, maana yeye ni mkuu. Unajua, nilipokuwa nalisoma hili neno nikawa natafakari mara mbili mara tatu, nikamwambia Mungu ni kwa jinsi gani, lakini siwezi kusema kitu chochote, lakini Mungu ndio anayesema kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ninaomba hii mbegu ambayo Mungu ameachilia ndani yetu ikatende kazi sawa na mapenzi yake. Usiogope, Mungu yupo upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unapitia katika kipindi kipi, haijalishi unapitia katika magumu yapi, lakini hayo yote tunatakiwa tusimame katika kusudi la Mungu. Tuachane na maagano, tuachane na dunia, tumwamini Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unakuta Mungu anatembea anafungua. Mungu anatembea anamhudumia kila mmoja. Mungu anatembea anatukutanisha watu wa jinsi tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati namshuhudia mtumishi wa Mungu hapa, mimi nilishamsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu kuna mbegu ambayo Mungu aliachilia ndani yangu nikaipanda ndani yake. Sio askofu huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja, sisi ndio tuliofanya huduma juu yake. Lakini mimi nilishamsahau. Si unajua tuna masuala ya dunia. Yaani nilishasahau, lakini Mungu ashukuriwe, Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa naumia sana. Najifikiria mara mbili mara mbili kwamba okay, kuna watu ambao Mungu aliachilia kitu ndani yao na wanasimama wanatukumbuka. Si kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wake. Usione kwamba tupo mahali hapa tuna uzima huu umetosha. Kuna watu wanaolia usiku na mchana. Kuna watu wanaotuombea wamepewa neema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote ni makusudi ya Mungu. Hebu tusimame kwenye uwezo wa Mungu. Tusimame katika makusudi ya Mungu ili na kusudi Mungu ajitukuze kwenye maisha yetu, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pesa na dhahabu ni mali ya Mungu. Tutakapomtumikia Mungu katika roho na kweli, Mungu atafungua milango isiyowezekana, kwa sababu tutasimama katika imani ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtumishi haijalishi mimi ndio niliyemshuhudia, lakini ninamheshimu kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu aliachilia cha tofauti. Na ndio maana amekuwa ni mwepesi sana kunipigia simu kwamba mtumishi, safari bado ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Safari bado ni ndefu. Biblia inasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na tunaotakiwa kufanya kazi ya Mungu ni mimi na wewe. Amina, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope, yani hata ukinena maneno 10 lazima moja litaenda kuponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani siamini kwamba mtu anaweza karusha majiwe 10 hapo afu hakuna mmoja likashindwa kumpiga. Lazima kuna mmoja litapiga tu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tusimame katika kusudi la Mungu. Tusimame katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi hapo. Kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha yetu na kuna vitu ambavyo Mungu anajitukuza. Mimi sikufahamu na naweza kujua kwamba ulifahamu. Mimi naweza nikasema kwamba ni mara yangu ya kwanza kukuona Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhani ulikuwa uliona, si kama uliona, labda mimi nilisahau. Lakini mimi ndio nilikuwa nakuona mara ya kwanza. Nilimtukuza Mungu kwa jinsi ya tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unapokuwa unapotea kwa muda mrefu, alafu unarudi unakuta kuna vitu ambavyo Mungu amejiinua kwa jinsi ya tofauti, unakuwa una wivu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhani mtumishi, hata uliposimama juu ya nadhiri Jumapili, kama ulinifuatilia, nilikuwa nakufuatilia kwa umakini sana. Nikawa namwambia Mungu, hakika uinua watu wako. Ni kwa nini Mungu? Ila ni kwa makusudi yako tu. Ninaomba sema na huyu mtu huyu. Mimi simjui, yeye anijui, lakini umekuja kwa wakati mwafaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo yote ni kwa ajili Mungu anajitukuza. Leo anaweza akakuinua wewe mama, mimi sikujui, wewe unijui, lakini kuna kitu ambacho Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kuwajulisha. Kwa hiyo kila kitu ambacho Mungu anafanya, Mungu anawajulisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi aliniambia Jumapili, yeye ndio ilikuwa ratiba yake kusimama kwa ajili ya mahubiri, kama mnakumbuka. Si mnakumbuka watumishi wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo kwenu imekuwa kama ni surprise kwa sababu hakuna mtu aliyejua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati tupo nyumbani aliniambia kwamba bwana, Jumapili itabidi usimame. Nikamwambia mtumishi, hapana, sijajipanga. Amina watumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini nilipotoka hapa mpaka watumishi wametusindikiza, tunafika tunapanda kwenye gari, nikawa namwambia Mungu, nilianza kukumbuka maisha ambayo nimeishi wakati nikiwa ninahudumu Iringa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni watafutaji, hatutaki kumdhulumu mtu au kumibia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati tupo mkoani tulikuwa tunaenda kutafuta mtumishi, tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Lakini unaweza kukuta siku ya ibada ndio tunakusanyika siku ya Jumapili. Alafu unakuta siku ya Jumapili ndio neno unaambiwa kwamba unatakiwa usimame kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utasimama kwa sababu hujaonana na kondoo kwa muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na unatakiwa ndio ulilishe kundi. Lakini hujajiandaa kwa kitu chochote. Lakini unasimama unasema hivi, kwa ajili ya Yesu Kristo aliye mkuu aliyopo ndani yangu ndiye atakayesimama. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Labda niwape ushuhuda mmoja. Mimi wasipendi kushuhudia watumishi wa Mungu. Yaani huwa nafarijika tu mnaposhuhudia, ila wasipendi kushuhudia sana. Mpaka ukiona nimeshuhudia ujue kuna kitu Mungu amekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi anakumbuka. Mimi ndio nilikuwa naongoza kanisa la lililopo mkoani Iringa, Mafinga, sehemu moja ya kijiji kinaitwa Mtili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huko ndiko neema ilikonikuta. Neema ya Mungu ilianzia kunikuta nikiwa katika kanisa la Roman Catholic. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka kwa mara ya kwanza ninaanza kuhudumu, nilipewa nafasi tu Roman Catholic. Si unajua sheria za Roman Catholic. Nikapewa nisimame nihubiri madhabahuni. Siku ya pili tulifukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kufukuzwa, kila mtu alishangaa. Kwa nini tunafukuzwa wakati tumechukua maandiko ni haya haya? Biblia ni ile ile. Wakasema kwamba tunaleta mambo ya kilokole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kijiji kile kukawa kuna taharuki kwamba kuna kitu gani ambacho kimeingia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kijiji chote kilitaharuki. Si kana kwamba ni kanisa la Roma ni tu, hapana. Ila ni madhehebu yote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Samahani, sitaki kusimamia sana kwenye mistari kwa kuwa tumelisoma neno la Mungu. Simama katika imani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani wewe simama, yani point namba 1 chukua, simama katika imani. Ukisimama kwenye imani yote yanawezekana. Tulifukuzwa kwa kuwa kwa akili ya kibinadamu na neema ya Mungu ndio imetukuta, tulikuwa hatuelewi kitu chochote kwamba tutafanya nini. Lakini baadhi ya watumishi walikuwa wanasema kwa kuwa tunamwamini Mungu, tusimame katika neno la Mungu. Mungu akamuinua mtu asiyejulikana tu akitokea kanisa la Roma na akasema hivi, mimi nitawafadhili. Sio atatufadhili kwamba atatupa pesa, hapana. Nitawafadhili, nitawapa sehemu ya kuabudia. Na Mungu mpaka leo amemweka ni mzima na ana miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nikimwangalia nasemaga Mungu ana makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeanza kuabudu mahali pale kwenye nyumba ya mtu, yani tumebomoa nyumba ya mtu, tumeruka, tumebomoa mpaka tumeharibu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na wakati vita vinaendelea, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuitwa kwenye kanisa moja ambalo ni la kiroho. Nikaambiwa kwamba lilete kanisa lako, mimi nikupe kanisa lingine ili na kusudi uende ukahudumu huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasa unajiuliza ni kwa jinsi gani mtu aliongea vile, kwamba kuna kitu alikiona cha tofauti kwenye maisha yetu. Aliona kuna kitu cha tofauti kwenye ibada tunazoendesha kila inapoitwa leo. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nimeitwa. Siwezi kuleta washirika mahali hapa na siwezi kumwamulia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siwezi kumwamulia mtu, ila kwa neema ya Mungu na mimi siwezi kuja kuabudu mahali hapa.
Hata ungeniambia unanipeleka wapi, unanipeleka wapi, nikasimamie kanisa, haitowezekana. Mimi nimewekwa kwa makusudi ya Mungu. Kwa hiyo nimehudumu mahali pale mpaka Mungu alipokuja kunitoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaangalia katika ulimwengu wa roho ni kwa jinsi gani mtu aliyejua kweli ya Mungu anavyopitia mashambulizi mengi. Nilichojifunza ni kwamba watu walikuwa hawahitaki huduma mahali pale, ni kwa sababu tuliyekuwa tunamhubiri Mungu ni Mungu aliye hai. Mtumishi shahidi. Mtumishi shahidi. Sisi Mungu alikuwa anatuamuru kwamba Jumapili hautakuwepo kanisani, utaenda hospitalini kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupointi wewe kama wewe. Leo utakuwepo hospitali, kwenye hospitali sehemu fulani utahubiri, yaani utaenda kuombea wagonjwa. Na unaenda kufanya hivyo, siku ya pili unaletewa, yani unaletewa nini? Unaletewa shuhuda kwamba kuna kitu ambacho Mungu amefanya. Sio unaletewa na watu waliopo kanisani, unaletewa na ndugu zao waliofanyiwa huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niwapitishe hivyo kwamba tujue kwamba tusijidharau sisi kama sisi, wala tusijidharau jinsi tulivyo. Tumwamini Mungu aliye hai, aliye kimbilio letu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama katika imani ili ujengwe katika imani.
Amen.
Simama katika mahubiri ambayo watumishi wa Mungu wanahubiri. Kama tunakuambia Mungu anaponya, amini kwamba Mungu anaponya. Kama tunakuambia Mungu anatenda, amini kwamba Mungu anatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tusimame katika haki, simameni katika upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijasikia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Roho wa Mungu anapotembea yupo kwa ajili ya kumhudumia kila mmoja, sio kwa ajili ya kunihudumia mimi. Unajua watumishi wa Mungu muda mwingine huwa wanafanyika kama daraja tu kwa ajili ya kuwavusha watu wengine. Si Biblia inasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa Mungu? Kwa hiyo usione makanisa mengi, usione wahubiri wengi, usione wachungaji wengi, usione maaskofu wengi.
Amen.
Ni wale watakaosimama katika haki ndio watakaomuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wale watakaosimama kwenye kusudi la Mungu tu ndio watakaorithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukakuta tupo wengi, lakini tukafanya kazi ya kuwapitisha watu wengine tu. Yaani sisi ni daraja, watu wakapita. Lakini kataa kwa jina la Yesu usiwe daraja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja aseme natamani kumuona Mungu.
Natamani kumuona.
Natamani kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatuwezi kumuona Mungu pasipo kupitia njia ya Yesu Kristo, pasipo kumwamini Yesu Kristo kwamba ndiye Bwana na ni Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Funguka kwa jina la Yesu, simama katika imani. Wala usiogope kwa kuwa Mungu yupo upande wako. Usiogope kwa kuwa Mungu yupo mkono wako. Wala unavolia usijue kwamba unalia ni bure tu. Ni makusudi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tumepewa kazi zito sana. Biblia inasema ni afadhali ambaye hajamjua Mungu kuliko aliyemjua Mungu. Uone kuna kitu cha tofauti? Tunaona kuna kitu cha tofauti. Ni afadhali ambaye amemjua Mungu kuliko aliyemjua Mungu. Aliyemjua Mungu ana kazi nzito sana. Mpaka unajuta unasema hivi ni kwa nini nilimjua Mungu? Mtumishi atakayekuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anavolia, anavotulilia sisi, yeye ndo anayejua kwamba hivi ni kwa jinsi gani, kwa nini nilimjua Mungu? Kwa sababu ni wachache wanaobahatika kuzijua siri za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa napenda kuambia kila ninaposimama kwamba Mungu alinipaka mafuta kama ya uchungaji. Kwa hiyo huwa nakuaga sina mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wewe utasema, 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 lakini nakuaga sina mambo mengi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mimi Mungu anaponifunulia ndivyo ninavyoenenda. Mungu anaponiambia nikwambie ndivyo ninavyotenda. Bwana Yesu Asifiwe sana. Na ndio maana unakuta asilimia kubwa tunaweza tukafika mahali hapa tukamlilia Mungu, tukamlilia Mungu, tukamlilia Mungu, lakini utakuta kwamba mbona hatupati majibu? Ni kwa jinsi gani? Kwamba hatujakaa katika uwepo wa Mungu. Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu hakuna kitakachokupita. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kila inapoitwa leo kanisa la Mungu linakuwa. Na Mungu angalie huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Sisi sote ni wadogo mbele za Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mkubwa mbele za Yesu Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tusimame, tusijidharau, tumwamini Mungu. Naomba niruke hapo tusome mstari wa 13. Kama neno la Mungu lilivyosema, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba Yesu Kristo anatupa uhuru. Yesu Kristo anatupa neema kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lake naye atafanya. Na ndio maana unakuta watumishi wa Mungu wamekuwa wana mzigo mzito kwamba tunatakiwa tuliombee kanisa, kwamba tunatakiwa tuliombee taifa, kwamba tunatakiwa tuwaombee watoto, kwamba tunatakiwa tuwaombee sio akina baba akina mama, kwamba tunatakiwa tuwaombee wagonjwa, kwamba wamepewa neno la Mungu, kwamba tukiomba neno lolote kwa jina la Yesu naye atalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa hakawii hata siku moja, wala hachelewi. Ni kwa wakati wake tu na kwa majira yake tu ndipo anapotenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Isingekuwa majira yake au wakati wake, najua hata siku ya leo tusingeweza kuonana, lakini ni kwa sababu ya wakati wake na majira yake. Bwana libarikiwe sana. Ni wachache ambao nilikutana nao wakati tunafanya huduma mahali hapa, ni wachache sana, lakini leo kuna ongezeko kubwa sana, lakini ninaamini kwamba ni kwa majira ya Mungu ambayo Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Ninawapenda. Ninawapenda watumishi wa Mungu. Tusimame katika imani. Tusiyumbishwe na kitu chochote. Tusiyumbishwe na adha za maisha, bali tumwamini Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama katika imani. Mtukuze Mungu unayemlilia kila inapoitwa leo. Yeye kwa majira yake na kwa wakati wake Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame watumishi wa Mungu. Simameni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mmenielewa?
Amen.
Mmenielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Tusimame katika imani. Mwanasifa mmoja naomba aimbishe pambio moja kabla sijamuinua mtumishi wa Mungu. Mwanasifa mmoja.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa changamkeni, changamkeni watumishi.
Yawezekana
kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani,
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
yote yawezekana.
Pigeni makofi.
Kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana, ukiomba yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani,
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Tuenende katika neno. Tusome neno la Mungu ili Mungu aweze kujitukuza. Amina. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Fanya na hivi, fanya na hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen. Hebu luka luka namna hiyo. Amen. Bado mwingine hajarukaruka hapa, Debora hajaruka. Fanya kurukaruka namna hiyo, twende. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwenye utumishi nimepita sasa nafasi nyingi nyingi. Kwa neema ya Mungu amenijalia kupata kama digrii mbili za kuijua Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesoma chuo cha Marekani na nikasoma chuo cha Wabaptisti naye wa Marekani na chuo kingine, chuo cha huduma Kitunda Lelini. Kwa hiyo kwa kweli nimepita nafasi nyingi kwenye jimbo hili. Ni askofu wa jimbo la Kati, Morogoro, Dodoma na Singida, na pia ni katibu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam. Pia ni mwenyekiti wa wachungaji, wachungaji wako 16. Hata kesho naenda tena, ninao wachungaji 16, ni wazee waliopita, yani miaka 60 kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwa ninawaambia kauli mbiu yangu nasema, yani ukijua uzuri wa Yesu, ukijua ukazeeka na Yesu, ukakua na Yesu, yani weacha tu uzuri ulio nao utakuwa barabara. Sema yani weacha tu.
Yani hayata.
Kwa hiyo na alafu kauli mbiu nyingine wameanza kuishika, nasema mwenye nguvu amenitendea makuu nami nimebarikiwa. Mwenye nguvu
Amenitendea makuu nami nimebarikiwa.
Mwenye nguvu amenitendea makuu nami nimebarikiwa. Rudia tena.
Mwenye nguvu amenitendea makuu nami nimebarikiwa.
Kwa kweli Mungu amenibariki. Uzima wa waumini tokea tumeanza huduma hajapotea mtu kwa kifo cha ajabu. Na hata tumesafiri katika msiba, tulifiwa, tulitamani tukae mwezi, lakini huku kulikuwa kuna watu ambao Mungu amewabariki, walikuwa wamebeba ujauzito. Sasa shetani akawa anawawinda ili kuwaua. Mimi nikasema hebu niache, kwa kuwa mzee wangu ameshapotea, mimi naenda kuokoa wale ambao hawajafa, naenda huko huko. Bwana asifiwe. Na nikalie huko huko, majonzi yataishaga huko huko. Nikafika, nikaanza kupambana, nikaanza kupambana, watu wakavuka, watu wakavuka, watu wakavuka, na leo wamebarikiwa. Na mimi nasema mwenye nguvu amenitendea makuu, nami nimebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa watoto waliozaliwa mahali hapa ni wengi, na wamama waliopata baraka ya watoto ni wengi. Tunapaswa tumshukuru Mungu.
Amen.
Tunapaswa tumshukuru Mungu watu wote, kwa sababu tumefika mwezi wa 6, ni nusu ya mwaka. Sema nusu mwaka.
Nusu mwaka.
Sema nusu ya mwaka.
Nusu ya mwaka.
Miaka inazidi kwenda kwenda kwenda, kwa sababu Mungu anatutendea makuu nasi tunabarikiwa. Kwa hiyo katika kitabu cha Zaburi 92 mstari wa kwanza na wa pili anasema, ni neno jema kumshukuru Bwana, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa asubuhi na usiku. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amesema tumwamini Mungu, tumwamini Yesu na tuamini watumishi wa Mungu na tuamini kile ambacho wanatuambia. Hebu mpigie makofi mtumishi wa Mungu amepambana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mtumishi wa Mungu tutaendelea kuwa pamoja naye mahali hapa.
Mwenyekiti akaniambia, katibu, tuna katibu, tuna mwenyekiti akaniambia, vipi tuwe tunampanga kwenye nafasi ya mahubiri? Akasema mpangeni. Bwana asifiwe. Ataendelea kutumika mahali hapa mpaka Bwana atakapombariki huduma kwa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na mkoa wa Singida, mkoa wa Iringa. Ana deni mahali pengi. Mama yule anawakilisha Singida. Hawa sio wanadaiwa kanisa kule? Ehe. Sijui nitaje na lile eneo, sijui wapi pale. Ehe, wanadaiwa pamoja na Mikaeli. Ukiwaona wanadaiwa huduma kule. Mama simama wakuone. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu mama anashuhudia kabisa. Wao ndio walikuwa wanatakiwa waanzilishe kanisa kule kwao, watatu, Mikaeli, mchungaji na huyo mama. Sasa sitofahamu ikaja, wakapotezana, tukapotezana kwa siku nyingi. Mungu akamuinua kijana mmoja anaitwa Sulemani. Sulemani alifika mpaka hapa tukamwombea, na alipofika kule Mungu akaendelea kumsaidia, amejenga kanisa. Lakini bado watu hawamwamini sana kutokana na vile alivyoishi maisha ya zamani. Unajua mtu ukiwa umeishi maisha bila Yesu, unaweza udhulumu, unaweza ufanye nini, lakini baada ya Yesu kukuita kuwa kuna mabadiliko. Tunamshukuru Mungu. Lakini na nyie bado kanisa lenu liko njiani. Haleluya. Haleluya. Bado lipo. Kwa hiyo ataendelea kutumika hapa pamoja na mama mchungaji. Aya, mama mchungaji simama na wewe kuone. Nyosha mkono juu. Amen. Amina. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hawa. Na pia kazi yangu mimi sasa hivi ni kutengeneza watu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na nimeanza kazi hiyo. Hata jana nilikuwa nao. Sasa unapotengenezwa, kwenye matengenezo sio kuzuri sana. Unapopewa nafasi, unavyohubiri tunakuangalia, unavyohubiri tunakuangalia kwamba nini unaruka, nini unafanya, nini unatengeneza. Unavyotengenezwa au unavyoambiwa hapa sio, beba moyo mkuu. Sawa?
Amen.
Beba moyo mkuu. Ukitengeneza tofali afu likameguka, unarudia kulitengeneza lingine. Jana mchungaji kaleta tofali hapa. Mashine ile ameifuata Kenya. Na tumemlea hapa hapa kiutumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu amemjalia kaoana na mchungaji wa KKKT, na mchungaji KKKT ni mchungaji wetu. Tumemlea hapa hapa. Kwa kweli huduma hii si haba, imeshazaa wachungaji mpaka sasa hivi tuna wachungaji wengi, ila ambao wanatumika tayari kwenye vituo wako watatu, na hapa wako wengi ambao wanaenda kuibuka. Tutawaandaa, tutawatia mafuta, wataendelea kutumika hapa mpaka Bwana atakapoambia sasa nenda Bagamoyo, nenda Mwanza, nenda Chalinze. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kazi yao kuendelea. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sasa tulienda na mchungaji alikuja akanichukua hapa, sasa twende tukaone mashine nimeleta kutoka Kenya. Tukaenda na gari yake. Tukaenda pale tukaitengeneza, tukaiangalia. Na tukafyatua tofali ya kwanza, tumeitoa vizuri. Ile tuianike hivi tuiweke hapo ikameguka yote tukabaki mchanga. Tukasema hii hatujaweza vizuri, hebu turudie nyingine. Ya pili, ya tatu, ya nne ikatoka vizuri. Na akazileta ziko gudi kweli kweli, si ndio? Ehe. Kwa hiyo na wewe kutengenezwa sio jambo dogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikimbia umekimbia mafanikio yako ya kesho. Sawa?
Amen.
Kubali. Na si wenyewe tukisimama vyuoni, unasimama hivi unahubiri dakika 15 au dakika 6. Alafu majaji wako wengi hivi wanaanza kukujaji. Alitawala jukwaa, alirudia kichwa cha somo, alifurahisha, alichekesha wasikilizaji wake. Hamna. Yaani wakati mwingine unaujua kuhubiri kanisani kwako pale unatoka na sifuri. Au anakukosoa wewe unaandika makosa ili ukajirekebisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi, vumilia. Mama Lili, na wewe nilishakwambia kuna siku kwamba ndani kuna utumishi. Usipokazana huo utumishi hautatokeza. Mwishoni utaenda tu jehanamu, kwa sababu mizimu itakuwa imechanganya, itakuwa mizimu imekasirika. Ili uishinde hiyo huduma, hiyo huduma itakikali pia hiyo mizimu ikuachie.
Hiyo huduma ulio nayo itafukuza hiyo mizimu kwamba huyu sio wa kwetu tena. Bwana asifiwe. Songa mbele, inuka, pigana, pambana, songa mbele. Sawa? Usiache hiyo huduma ikaenda mahali pabaya. Lazima usimame mahali pazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa ni vema kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo. Tunamshukuru Mungu kwa mambo mengi. Unamshukuru Mungu kwa neno, tunamshukuru kwa ajili ya Mungu kwa ajili ya mchungaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto waliozaliwa, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuvusha, tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya magumu tunayopitia. Hata tunanyanyua hivi sasa, Mungu angalia magumu ninayopitia, sijui ni wewe, sijui ni shetani, lakini wewe ni mwema. Haleluya.
Amen.
Mimi nina bahasha yangu shukrani hii hapa. Na wewe shika sadaka yako shukrani. Na wewe shika sadaka yako ya shukrani. Na wewe shema ziweka kikapu hapa kikubwa kwa ajili ya shukrani. Shika sadaka yako ya shukrani na wewe. Mimi ninayo humu. Tunaweka kwenye bahasha ili iwe siri yetu. Ili iwe siri yetu. Bwana asifiwe. Mwenyekiti, kuna kanisa nikienda kuna vyombo vile vya kioo. Sasa haya tunatumbukiza sadaka hapa. Sasa sadaka yako itaongea hapa. Kama ina kibali au ina kibali, unatumbukiza hivi na kikuta buku. Alafu anakuja mwenzako ameweka 5,000. Anakuja mwenzako ameweka 7,000. Alafu wewe unajiona mimi nimecheza. Makanisa kama mawili nimeshayaona. Chombo ni chombo cha kioo kuanzia chini kabisa unatumbukiza hivi inaenda kuonekana. Mkwelelelele ukiweka salafu. Kwa hiyo sasa wewe mtu asijue unashukuru Mungu kwa shilingi ngapi. Shukrani ni ya wimbo, shukrani ni ya midomo, shukrani ni ya mali, shukrani ni ya vitu au hata nguo. Unaweza ukawa huna kitu lakini ukamwambia Mungu mimi nakushukuru na ninaweka na nguo hii. Bariki kikapu cha matoleo. Bwana, nimerudi tena studio. Uniangalie mimi huku. Nimekuja kukushukuru. Hebu achia wimbo.
Twende wote. Nimerudi tena. Yesu.
Simama kwa ajili ya sadaka kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu ukiwa umekaa.
Simama wakati wimbo unaendelea, huyu ataomba kwa ajili ya kikapu cha matoleo. Omba. Omba kwa ajili ya kikapu cha matoleo.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya muda huu. Tunalitukuza jina lako, tunakuinua kwa sababu umetupa nafasi ya kuweza kutoa shukurani mbele zako Bwana kwa matendo ambayo unaendelea kutenda, kwa sababu umesema kwamba tushukuru katika kila jambo, iwe tunapitia magumu, iwe tunapitia furaha, iwe tunapitia mateso, iwe tunapitia hali yoyote ile, tunatakiwa tushukuru kwa sababu unapendezwa na moyo wa shukurani. Tazama Bwana, wana wako tumekuja na bahasha zetu za shukurani. Wewe ndiye unayejua kila mmoja mmoja ni nini anachokipitia. Aidha anapitia magumu, aidha umembariki. Bwana, ninaomba tafadhali kupitia sadaka hizi wanazokuja kutoa wana wako, Bwana ukabariki kila mmoja mmoja kulingana na hitaji lake, ee Mfalme wa amani. Wale wanaopitia shida, Bwana ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaopitia furaha, endelea Bwana kudumisha furaha yao. Bwana, wale wanaopitia magonjwa, waponye wale wanaoumwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tazama moyo wake unavyofunguka anapokuja kutoa sadaka hii. Bwana ukambariki, Bwana ukatende sawasawa na vile anavyotaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Nami Bwana ninaomba yote haya yapate kibali mbele zako katika jina la Yesu ambaye ni Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Asante. Shikilia hapo hapo, baadaye nyanyua sadaka yako hivi.
Sema Bwana ninakushukuru.
Bwana nakushukuru.
Bwana ninakushukuru kwa sababu ya wema wako.
Bwana nakushukuru kwa sababu ya wema wako.
Bwana ninakushukuru asubuhi na jioni kwa sababu ya ulinzi wako, kwa sababu ya wokovu wako, kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo uliyemtuma ili aniokoe, ili nisiende mautini, bali niende uzimani.
Bwana nakushukuru asubuhi na sababu ya sababu ya wokovu wako, kwa ajili ya mwanao Yesu uliyemtuma ili aniokoe, ili nisiende mautini, bali niende uzimani.
Bwana ninakushukuru.
Bwana nakushukuru.
Bwana ninakushukuru kwa ajili ya upendeleo wako.
Bwana nakushukuru kwa ajili ya upendeleo wako.
Bwana ninakushukuru kwa ajili ya upendeleo wako ambao mimi sikuustahili, umenistahilisha Bwana, umenihurumia Bwana.
Bwana ninakushukuru kwa ajili ya upendeleo wako ambao mimi sikustahili, umenistahilisha Bwana, umenihurumia Bwana, Bwana Bwana nakushukuru kwa ajili ya neema yako.
Bwana umenihurumia. Bwana ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Bwana ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako katika uongozi wako Bwana, katika utunzaji wako umekuwa ukinitunza mimi na familia yangu, mimi na huduma yangu, mimi na karama zangu, mimi na vipawa vyangu.
Bwana nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako
Bwana nimekuja kukushukuru hata kwa ajili ya neno lako, hata kwa ajili ya mchungaji wangu. Ninakushukuru kwa ajili yake ambaye amekuwa msaada katika maisha yangu, kunifundisha njia ya haki, kuniongoza katika njia ya amani. Bwana ninakushukuru. Bwana ninakushukuru kwa ajili ya watoto ulionibariki, kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya watoto ambao umenibariki mwaka huu, wameongezeka na wameongezeka tena na wamezidi tena. Bwana ninakushukuru. Nyanyua mikono yako namna hii. Safari ambazo umekuwa ukisafiri, wengine wanapata ajali, wewe upate ajali. Wewe ni nani? Lazima umwambie Mungu ninakushukuru. Mahali ulipoenda leba ukajifungua, wengine akafa, wewe ukatoka mzima. Ulitoa nini kwa Bwana? Bali ni wema wake. Mwambie Bwana ninakushukuru. Wengine wamepoteza wake, wengine wamepoteza watoto kwa njia ya uzazi, wengine wamepoteza familia yao kwa njia ya ugomvi. Hebu nenda mbele za Mungu mwambie Bwana. Hebu mwambie Bwana ninakushukuru hata kwa ajili ya kufika mwaka huu. Twende mbele za Bwana, piga magoti, nisimama, kaa ni wewe. Baba ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Baba umeendelea kuwa mwema Mungu. Hata nimekuwa nimesafiri safari za mikoani, safari za kihuduma, safari za hapa na pale, lakini Bwana sipati mabaya, sipati ajali. Ni wewe Mungu umekuwa pamoja na mimi. Baba ninashukuru kwa sadaka hii iliyoko mikononi mwangu. Baba mimi na watu hawa, Baba mimi na watumishi wako, Baba mimi na watendakazi wako, tumekuja hapa Baba. Tulianza watatu lakini leo umetuzidisha. Mungu tunakushukuru, Mungu tunakuinua, Mungu tuseme nini? Baba ninashukuru hata kwa ajili ya wamama ambao umewanusuru kule leba wasife. Baba ninakushukuru kwa ajili ya watoto ambao wamezaliwa hapa. Baba ninakushukuru hata kwa ajili ya mchungaji Petro pamoja na mke wake na watoto wake aliongozana nao. Baba ninakushukuru kwa ajili ya utumishi. Baba ninashukuru kwa ajili ya upendeleo ambao umetupa. Hatukustahili kuitwa watumishi, umetufanya wewe kuwa watumishi. Umetupa neema, umetupa amani, umetupa furaha, umetupa uongozi. Baba tunakushukuru hata pale ambapo tumefiwa na ndugu na jamaa wa karibu. Wewe ni Mungu. Oli masaya Oli kasaya tabakulia masaya Oli kabashandarabo sendele ukulia masaka. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Hata tulipoondokewa na mtu wa familia, wewe bado Mungu ulikuwa mwema. Baba karabo shandarabo sete bakulia masaka. E Bwana wangu, tumebaki peke yetu, lakini wewe Mungu ndio baba yetu. Baba tumeondokewa na baba yetu, Baba tumeondokewa na mama yetu, Baba tumeondokewa na wapendwa, Baba tumeondokewa na ndugu na jamaa na marafiki, lakini wewe Mungu umeendelea kuwa baba. Ninakushukuru kwa ajili ya mama Ana pamoja na familia yake. Ninakushukuru kwa ajili ya Aurelia, nakushukuru kwa ajili ya Rubani, nakushukuru hata kwa ajili ya Ana na watoto wake. Baba ninaomba ukaendelee kufanyika baraka katika familia ile ambayo Baba imeachwa peke yao, baba yao hawiko pamoja nao, lakini we Mungu uko pamoja nao. Fanyika Baba baraka, fanyika neema Bwana. Baba ninakushukuru hata kwa ajili ya familia Baba ya Mariana, Baba pamoja na mume wake, Baba pamoja na watoto wake. Baba ninakushukuru kwa ajili yao. Kaya Baba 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 ya bashandara bakulia basaka. Wewe Mungu umeendelea.
Kuonekana. Baba ninakushukuru. Baba niseme nini? Baba ninakushukuru hata kwa ajili ya watoto wa Zaidi Msuya. Baba wanaposafiri kwenda Baba mashuleni, wanapoenda nyumbani, Baba umekuwa ukipitisha ulinzi wako. Baba ninakushukuru kwa ajili ya Finance. Baba umempa uzima, Baba umempa uweza, Baba amejikongoja kutoka nyumbani mpaka nyumbani mwako. Sasa Mungu tuma uzima, sasa Mungu tuma baraka, sasa Mungu tuma uwezo. Baba ninakushukuru kwa ajili ya Primilisha Meda pamoja na mke wake na watoto wake. Bwana Mungu ameendelea kwa baraka, Mungu ameendelea kwa Baba neema, Baba katika huduma hii. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya familia ya Kasiano Manueli pamoja na mke wake, pamoja na watoto wao, pamoja na watendakazi wao, pamoja na Christina, pamoja na Monica. Mungu kaende kuonekana, Mungu onekana. Baba ninakushukuru kwa ajili ya familia ya Danford na mke wake, Baba na watoto wale wawili ambao Mungu umewaponya na mauti, ambao Mungu umewaponya na mauti. Baba wengine wametangulia mbele ya haki, lakini Bwana umewapa watoto hao wawili. Mungu ninakushukuru, Mungu ninakushukuru kwa mengi, nakushukuru hata kwa ajili ya mwezi huu wa sita, nakushukuru hata kwa ajili ya mwisho wa mwaka Baba ambao utatujalia kufika. Baba ninakushukuru kwa ajili hata kwa ajili ya nchi yetu. Baba ninakushukuru hata kwa ajili ya uponyaji kwa ajili ya Paulina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alipoumwa Bwana ulimponya, Bwana ulimpigania. Baba nikushukuru hata kwa ajili ya Brighton. Mungu alipouguliwa na mama yake, Mungu ulimpa rehema, akapona, akawa mzima, hata yeye sasa amerejea kwenye huduma. Mungu ninakushukuru, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya Brighton Ruben pamoja na mke wake Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninawaweka kwako. Mungu ninakushukuru hata kwa ajili ya huduma ile ambayo Bwana iko ndani ya Winifrida, ninaomba ikaanze kutokezea, ikaanze kuonekana, ikaanze kujulikana, ikaanze kusimama Baba, kwa jina la Yesu. Angalia uzao wake Bwana, angalia Baba maisha yake yako hatarini mara kwa mara. Mungu msaidie, uzao wake ameupata kwa neema. Baba, adui alikuwa anataka kupoteza uhai wake. Baba, adui alikuwa anataka kuharibu afya ya Winifrida. Mungu ninakushukuru. Ya Baba, Baba, Baba. Weka sadaka yako kifuani mwako. Weka sadaka yako kifuani mwako. Mwambie Bwana, ninakuja kukushukuru. Bwana, nimejawa na moyo wa shukrani. Bwana, nimejawa na moyo wa kukushukuru. Ninakushukuru hata kwa ajili ya watoto wa shule ambao wamefunga shule zao. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya Regina Silvanus. Bwana, mkono wako umekuwa pamoja naye. Bwana, ulimtetea Baba hata wakati wa dhoruba, hata wakati wa misukosuko. Baba, umembariki uzao. Baba, umempa binti yake Esther. Mungu msaidie kumlea, Mungu msaidie kumtunza, asizulike na kitu chochote, wala magonjwa ya kitoto, wala magonjwa ya ovyo ovyo yasiinuke kwake, katika jina la Yesu Kristo. Baba, zidi kuwatupa mbali maadui wa Regina Silvanus. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuinua. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua. Baba, asante hata kwa ajili ya mtumishi wako wenu. Baba, tunasema asante. Hata mwaka huu aliumwa Baba, nusura ya kupoteza uhai wake, lakini Bwana umempa rehema, umempa uzima tena. Baba, umempa afya tena. Nami ninamshukuru kwako, ninakushukuru Mungu kwa ajili yake, ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya Isaya Charles pamoja na nyumba yao, pamoja na familia yao. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya Zakaria Charles pamoja na mke wake, pamoja na mtoto wao wa kike ambao Bwana umewabariki, ambao Bwana umewainua. Mungu ninakushukuru, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya wakati wako, kwa ajili ya maisha yake. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya Happy, kwa jina la Yesu Kristo. Happy pamoja na mdogo wake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya dhabihu zao, kwa ajili ya sadaka zao. Mungu tunaomba, tunaposhukuru kwa ajili ya utunzaji wako, tunaposhukuru kwa ajili ya ibada, tunaposhukuru kwa ajili ya neno lako, tunaposhukuru kwa ajili ya watumishi, tunaposhukuru kwa ajili ya uongozi wa Roho Mtakatifu, tunaposhukuru kwa ajili Baba ya watumishi hawa, Baba kainue. Najua shukrani inajenga, shukrani inaleta maongezeko, shukrani inainua, shukrani inabariki, shukrani inainua. Baba tunakuomba, kutana Baba na kila moja moja ambaye Hajafika mahali hapa, yuko nyumbani. Baba, ninamleta Neema Abasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yeye na mtume wake, yeye na watoto wake. Baba kambariki, Baba kamsaidie. Baba, ninamleta Abel pamoja na mke wake. Mungu umewapa watoto wawili. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya vile ulivyowapigania. Mke wake yule Baba alinusurika mauti Baba kwenye uzao. Ninaomba Mungu ukamfadhili wewe tena, ukamwongeze tena, ukambariki tena watoto wa kiume, watoto wa kiume Baba ukambariki tena, Baba ukamsaidie tena, ukambariki uhai kwa jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba tunakushukuru hata kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana amepata kibali cha kuabudu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Baba ninaachilia uwezo wako, Baba ninaachilia upenyo wako. Baba ninakushukuru Mungu kwa ajili ya familia ya Kalina pamoja na nyumba yake. Mungu tunakushukuru hata kwa ajili ya nafsi yake, hata kwa ajili ya Elisha, hata kwa ajili ya mtoto wake wa kike. Mungu kafanyike baraka, Mungu kafanyike neema, Baba kafanyike mabadiliko, Baba kafanye mabadiliko kwa ajili yao. Mungu wetu uliye hai, Baba mwangalie hata mume wao, Baba mwangalie mume wake Kalina, Baba pale alipo, zungumza naye, kama roho ya ujeuri, kama roho ya ujeuri ikashuke chini, ikashuke chini, roho ya ukorofi, atii neno lako, asimame pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba tunaomba roho ya mabadiliko isimame pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye uwezo. Baba ninaomba majibu ya shukrani hii, kila mmoja anapoleta sadaka ya kushukuru, Baba kawe na majibu ya maombi. Ameomba siku nyingi, lakini ninaomba ukamtendee, ukamjibu kwa jina la Yesu Kristo. Jibu ujibuye, pita upitaye, ona uonaye, sikia usikiaye, Baba, juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wetu uliye mwema, Baba ninaomba kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya binti yule, kwa ajili ya mtoto yule, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wetu ninaomba Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Natalia pamoja na mama yake. Mungu wasaidie, Baba wasaidie, Baba umewapigania, Baba umempigania Natalia na mama yake, Baba wako wazima. Baba tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya Ibrahim, asante kwa ajili ya baba yake, asante kwa ajili ya Zaidi Mswea. Baba endelea kumpigania, Baba endelea kumponya, Baba endelea kugusa familia yake iwe na uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Njoo toa sadaka yako afu kaa rohoni. Toa sadaka yako afu kaa rohoni. Nimemshukuru Mungu kwa ajili yako na wewe uendelee kumshukuru Mungu. Toa sadaka yako, kaa rohoni.
Kushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua
Ukitoa sadaka yako kaa rohoni, Mungu atakusaidia.
Yesu, wewe Yesu, wengine sijui, wewe Bwana.
Nyanyua mkono wako namna hiyo. Nyanyua mkono wako namna hiyo. Nyanyua mkono wako namna hiyo, endelea kukaa rohoni. Naamini Bwana kuna jambo analifanya hapo kwa ajili yako. Mungu kuna jambo analifanya kwa ajili yako. Bwana kutembelee, Bwana kutembelee, Bwana kuinulie uso wake. Baba ninakushukuru. Baba ninakutukuza. Baba ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu. Baba tumeshukuru leo tarehe 15. Baba tunaomba shukrani hizi Baba ziambatane Baba pamoja na sadaka zetu. Tunajiambatanisha kwako sisi na watoto wetu, sisi na uzao wetu, sisi na ibada hii. Baba ninawabariki Baba kwenye maisha yao, Baba kwenye afya zao. Baba ninakushukuru hata kwa ajili ya Naa pamoja na mama yake, katika jina la Yesu Kristo. Simama pamoja nao, tembea pamoja nao, bariki watu hao kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako miwili kwenye ulimwengu wa roho. Naona kuna watu wamenyanyua mikono yako, ina usimame. Studio na samani kidogo, shikilia hapo hapo, shikilia.
Bwana akakuonekania katika shukrani yako. Bwana akuonekanie katika maisha yako. Bwana akakupe neema kwenye maisha yako. Bwana akupe neema ya kupona. Bwana akupe neema kuona wajukuu na vitukuu katika maisha yako. Bwana akupe kushinda zaidi ya kushinda katika mwaka huu. Hautakufa, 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 utaishi ili usimulie Bwana jinsi anavyoonekana kwako na kwa watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa wivu wa shetani katika ibada hii. Adui asiinuke juu yako, adui asiinuke juu yako, adui asiinuke kwenye mwili wako, adui asiinuke kwenye tumbo lako, adui asiinuke kwenye afya yako. Bwana tunakushukuru wewe, Bwana tunakushukuru wewe. Tunajua adui ana wivu, tunajua adui ana hasira kwa ajili yetu. Mungu ninakushukuru. Angalia wengine umewanusuru na ajali, wengine umewanusuru na mauti ya ghafla. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Baba ninasema asante kwa ajili ya watumishi hawa Baba wanaojitolea, Baba wanaotunza mtumishi wako, Baba wanaobariki huduma hii, Baba wanaosimamia huduma hii. Baba ninakushukuru. Baba nenda pamoja nao, Baba simama pamoja nao. Asante Bwana hata kwa ajili ya watumishi ambao wanatoka mbali, lakini wamekuwa kiwai maombi, wamekuwa kiwai ibada. Ninaomba Mungu umkumbuke Eric Patrick Kitemi kule aliko, mkumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka watu hawa, kumbuka watu hawa, kumbuka watu hawa, kumbuka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii, ninaiweka mikononi mwako, ninaiahirisha ibada hii kwako, nikijua Mungu utatutendea na Mungu utatubariki na Mungu utatuinulia mafuta yako ya ulinzi na mafuta yako ya baraka kwa ajili ya kila moja moja. Na ninaamini Baba, watumishi mbalimbali wataongezeka, watazaliwa mahali hapa na watainuka, na Bwana wataongezeka katika huduma na huduma zitaongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ninaomba bariki Bwana Catherine Peter Moshi kwa jina la Yesu Kristo pale alipo Bwana Mungu msaidie, Mungu muwezeshe kwa jina lako Yesu Kristo mwana Nazareti aliye hai. Mfalme Yesu, ninaruhusu uwepo wako, naruhusu amani yako, naruhusu kibali chako kikawe juu yao Baba, katika jina la Yesu sema amen. Ukisikia kuendelea kuomba kumshukuru Mungu, endelea. Lakini tumefika mwisho wa ibada.